Habari waandishi wa habari, naitwa Eliud Temistocles Rugakingira, manager Juliana Musical Drama. Kwa leo tunayo furaha sana kumtambulisha msanii wetu mpya kutoka kwenye group letu la Juliana Musical Drama, Juliana, ambaye anaitwa Eto Sana. Eto amefurahisha kitu kimoja, ameweza kuandaa nyimbo katika lugha ya Kiswahili wakati yeye uongeaji wake wa Kiswahili bado uko limited, hajajua Kiswahili sana, lakini ameweza kuimba Kiswahili. Wimbo ni mzuri na umependwa sana kwenye media. Kwa hiyo tumekuja tunatambulisha wimbo huu rasmi unaitwa Pepea. Nimkaribishe na yeye pia aweze kuzungumza kitu. Nimkaribishe, karibu Eto.
Mambo, my name is Eto Chana. I'm a performing artist, singer, dancer, choreographer based in New York City. I'm Puerto Rican Congolese, so I'm Mwana Mboka. Kombo Nangai Eto Chana. Naza awa Tanzania. I'm here in Tanzania, promoting and sharing my new song called Pepea. And I have with me my friend Ibrahim, who is going to translate for me. Thank you.
Okay, thanks.
So what attracted me to Bongo Flava music, it reminds me of my Caribbean music, right? It has music. If you listen to any music that comes from the Caribbean, calypso, any kind of Latin Caribbean music, there's those connections, and that's what it reminded me of. It took me to the Caribbean. So I did not feel any disconnect. It wasn't foreign to me. Epa.
Yeah, so nadhani anazungumzia namna gani ambavyo aliupenda mziki wa Bongo Flava mara kwanza tu kusikia na namna gani ambavyo una relate na historia yake. Ukiangalia Caribbean, aina ya midundo ya miziki ya Caribbean, calypsos haiko mbali sana na mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo dhahiri background aliyokuwa nayo na Bongo Flava zinashahibiana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kuvutiwa zaidi na mziki wa Bongo Flava kwa sababu zina vitu in common na background aliyokuwa nayo.
Like for me, Congolese music was the music that I've known for a very long time. So when you're talking about soukous, Dombolo, Techno Soukous with Awilo, and now BM, this is the music that I heard the most. And then when Afro beats finally came into the US, it was the Ghanaians, we had the Nigerians, and different artists like that. But then when the wave of, I would say like the wave of like Harmonize and Diamond Platnumz coming in, and even though Tanzanian music was already around prior to that, but these artists also started transcending into the U.S. But my coming to Tanzania for the first time in 2018 is when I was like, ah, this is it.
Okay. So nadhani kwa miziki ambayo ni ya Congolese in nature, Zuku, Kwasa Kwasa, amekuwa yuko familia nayo sana, amekuwa akisikia wakati yuko US. Kwa upande wa Bongo Flava ujio wa kina Diamond, wa kina Harmonize imekuwa ni jambo la wazungu wanasema eye opener, yani kwamba imemfungua macho kwenye upande wa Bongo Flava. Na alipokuja hapa Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka 2018, I think ilikuwa ndo muda sahihi wa kuweza kupata zaidi ama kujua zaidi Bongo Flava kwa upana wake, zaidi ya artists hawa wawili wakubwa ambao aliwafahamu wakati yuko kule. Yeah.
I mean, and don't get me wrong, there's a lot of Tanzanian artists. You have Alikiba, you have many, but the ones that DJs, whatever the DJ plays is what's popular. It doesn't matter how many artists are around. So those are the some of the musicians that we heard most. I was in 2018, I was nominated and won at the AEA Awards, African Entertainment Awards, for Best Upcoming Artist, and that's when I believe I saw Harmonize there for the first time.
Mwaka 2019 alipata tuzo ya msanii bora chipukizi wa tuzo ya East African Entertainment Award na AEA, yeah.
AEA. Mm-hmm.
Na kwenye hizo tuzo ndo ilikuwa mara ya kwanza ambapo alimuona Harmonize. I don't know, did you speak to him?
Actually, my dancers, I have a dance company in New York. My dancers danced for him.
Oh. Yeah, so hawakuzungumza lakini ana kampuni ya dancing, kampuni ya wachezaji, so dancers wake walicheza na bwana Harmonize. Yeah.
So I'm very much a dancer at heart. That's how I started my career years ago, as a dancer and choreographer. And like I mentioned, music is fairly new for me since 2017.
Yeah, so sehemu kubwa ya usanii wake imekuwa ni kwenye dancing, lakini nao ameingia kwenye music pia. So dancing ina muda mrefu kuliko music, but she's good. She's good in both worlds, I say.
So my point of view, I mean, let's think about it. I mean, to me, it's obvious. Koffi Olomide, Diamond, Nandy, Koffi Olomide, Innoss'B, Diamond, Awilo, Harmonize. I mean, to me, it's obvious, right? Tanzania in the music industry and in the market, it's booming. It's obvious. And it is that. I mean, the music translates to everyone. It's universal. It was just a matter of exposure and a matter of time. And sometimes that's all it is. It's a matter of time. But Tanzanian music, East African music, it's here and it's here to stay. Everything comes in waves, and now it's the time for Tanzania.
Yeah, nadhani ile wimbi la ushirikishwaji wa wasanii wetu na wasanii wengine ni sign kwamba mziki wetu unakuwa. Kila kitu kinahitaji muda na sasa ndo muda wetu wa sisi mziki wetu kukua zaidi. Sio tu mziki wa Tanzania, overall East African. It was just a matter of time, lakini huu mwingiliano wa kati ya artist wetu na artist wengine ni kigezo tosha cha kwamba sasa mziki wetu unakwenda kimataifa.
I could be reached via my management team on social media, Juliana Musical Theater.
Yeah, so namna ya nadhani ametoa taarifa ya kampuni ambayo ina manage kwa namna ya kumpata yeye ni kuweza kuwasiliana na Juliana Music Group, ambayo ni company that manage the affair.
And once again, I want to thank everybody for the support. Thank you, everyone, and here in Tanzania. Thank you, everyone who supported me, my management team. Thank you, Mr. Ibrahim, for the translation. Asante sana to Juliana Musical Theater and Curious on Tanzania for the opportunity, because if it wasn't for them, I wouldn't be here. And I want to give a big New York, big up American style to Lizer Classic. Big up. Thank you. Thank you. Asante sana. Matondo mingi. Moninga nanga. Thank you very much.